Asalamu alaikum shekhe, ipi hukumu ya kuwa na mpenzi kabla ya kuoana? Karibu sana.
Bila shaka anakusudia girlfriend au boyfriend.
Kabisa, mwenye haki zote.
Unaona? Huu ni utamaduni wa kimagharibi ambao makafiri, ambao wao kwa kawaida mambo ya uzinzi, mambo ya uovu wa baina, mambo ya kiseksi haya na nini, kwao ni jambo jepesi. Sisi tuna ule msemo tusema, we have love after marriage not before marriage. Twapendana baada ya kuoana, sio kabla ya kuoana. Kabla ya kuoana ni kwamba eti wewe unakwenda kumchumbia, pengine ni sawa kisheria, unakwenda kuchumbia, halafu wale wazazi kwa sababu wana umagharibi na nyie mmelelewa kimagharibi, basi waruhusiwa kutoka na girlfriend wako au mchumba wako out kwenda kufanya mnayotaka.
Out.
Bali wengine wanaambizana saa kwamba bwana, kabla ya kuoana kwanza tuishi mwaka mmoja tuangalizane, tutawezaje kuonyesha nini kuoana tabia zetu.
Kabisa.
Eti mkae mwaka mmoja miwili mwazaa, alafu ndo mwaona sasa tuoane.
Usiuzie mbuzi nini.
Sasa sisi hatuna tabia hiyo. Sisi Uislamu alhamdulillah, mfunzo yaliyokuja kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, umepata habari ya sifa yule binti baada ya kuuliza kwa njia za kisheria, ukaona anazo hizo sifa za kisheria, basi unapeleka posa.
Ndio.
Na kama ikiwa una azma kweli ya kumwoa yule binti, una mwanya wa kuruya, kumwangalia.
Ndio.
Unaona, waweza ukamwangalia ukaruhusiwa mbele ya wazazi wake au watu maharimu yake, tofauti na taratibu za kimagharibi.
Okay.
Kenda ukiposa, wewe unaweza toka naye, tajuana huko
Naonana huko. Aya.
au akija siku hiyo nyumbani kuja, haya wewe kana mwenzio basi, mwachiwa sitting room peke yenu au mara nyingine hata chumba pia mwe. Haya yote matabia ya kikafiri haya hatunayo sisi katika Uislamu.
Kabisa.